Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, kwa majina yangu ni mwinjilisti Tai. Tai ni mzee na Tai ni mhubiri wa neno la Mungu, na nafurahia Mungu kwa kuniokoa na huyo Mungu kunipenda, kunipa uhai wa bure, kwa sababu ni wengi sana wametuondokea katika ulimwengu huu, lakini mimi niko hai kwa sababu ya mapenzi yake Mungu. Majina ni hivyo nimewaambia kwamba ni mwinjilisti Tai. Ningependa kuzungumzia ujumbe ambao nimeuona. Nimeona jumbe nyingi katika mitandao yetu ya kitaifa hii ama ya kijamii, na mimi ningependa kurespond kwa maoni yangu, maana kila mtu ana haki ya kuongea na atoe maoni yake. Kwanza kabisa napenda nchi yangu ya Kenya pamoja na viongozi waliomo, kwa sababu tunaambiwa tuwaheshimu walio mamlakani, wala tusiwanyoshee mikono vidole vyetu, kwa sababu hao ni wateule wa Bwana. Nataka nikurudishe nyuma kidogo, wakati Nebukadneza alikuwa mfalme wa Babylon, alijiinua sana na akajiinua kabisa mpaka hata akatengeneza mnara fulani aabudiwe, lakini Mungu akakasirika. Mungu alipokasirika aliweza kuonesha ishara fulani. Ufalme wako ukikataliwa, kuna kidole kiliandika ukuta, menemene tekera, yaani ufalme wako umefika mwisho na umekataliwa na Mungu. Na baadaye akasisitiza tena, aligeuzwa akawa mnyama kwa muda wa miaka 7 nyikani kula nyasi. Ufalme wako ukikataliwa, mpendwa, uongozi wako ukikataliwa, hata kama ni wa mzee wa mtaa, ondokea, wacha kulazimisha, wacha kujisukumilia kwa watu. Ondokea vijana, ondokea wazee wa mtaa, ondokea hata familia. Familia ikikukataa, imekukataa, usijisukumilie kwao, waondokee. Hiyo ni ishara ya kwamba uongozi wako ukiwa mbaya, basi unastahili uondoke mamlakani, uondoke katika zile viti zile umeshikilia zote, wapatie, kwa sababu umekataliwa, watu hawakutaki, binadamu wenzako hawakutaki, kama vile Mungu alimkataa Nebukadneza na akamfanya kuwa mnyama nyikani miaka 7. Nimeona vijana wetu akizungumzia, hata rais wetu mpendwa Bwana William Samoei Ruto aliongea ya kwamba wakati wale ndege waliovamia pale State House, akasema ya kwamba wametumwa na pengine na watu wa waganga, manake hivyo alikuwa anamaanisha, sio usemi wangu, ni usemi wake ya kwamba walitumwa wakati usiofaa na ukaharibu mkutano wake. Ni ishara ya kwamba hata yeye ameshtuka. Binadamu ni binadamu, roho ya nyama na damu. Alishtuka, ni ile aliona ama ni kile aliona ya kwamba ndege, hilo jambo halijawahi tendeka tangu uhuru wa Kenya. Marais wote wanne wameondoka, hilo jambo halijawahi tendeka, ya kwamba ndege, kunguru pamoja na mwewe, maelfu ya wandege wakavamia State House. Ikulu kuu ilikuwa inajaa ndege tupu hadi risasi ikapigwa kuwaogopesha wale ndege wakaondoka. Lakini kwangu nimeona ishara hii, wale ndege tusiwachukue hivi hivi, wana ujumbe kwa Wakenya, hasa sana viongozi wale ambao mnakalia mamlaka. Ndege hao wana ujumbe kwenu ya kwamba kilio kiko Kenya kingi sana, maana ile ndege kunguru alitumwa na Nuhu wakati gharika ilikatika. Mungu alipomkumbuka Nuhu akamtuma yule kunguru aenda alete habari ya kwamba kama ardhi ama nchi ni kavu. Yule ndege alipata wanyama, alipata nyama nyingi sana, yaani alipata chakula na akaishia. Kunguru Ni mlafi. Na wakati kunguru amekuja Nairobi hapo katika State House, State House ni Kenya, ni kuonyesha ya kwamba Kenya kutakuwa kilio kikubwa sana uchaguzi huu ambao mnaelekea kuchaguana, kutakuwa na kilio. Hiyo ndio namba moja, kwa sababu wale ndege, ishara ni kwamba wameona na wametuonya mapema, tusiporekebisha Kenya kutakuwa kilio na Kenya watu watauana, watauliwa sana. Hiyo ndio ishara ya kwanza ya kwamba Kenya kutakuwa na kilio na watu watakufa sana, na wale ndege watapata chakula na hawatahangaika. Hiyo ni moja tu. Ya pili, ya kwamba ukikatalia mamlakani wakati wa uchaguzi huu tunaoelekea mwaka 27, 2027, uchaguzi huu ukatalia mamlakani, hivyo ndivyo State House itavamiwa na Wakenya. Hiyo ndio ujumbe wa pili kwa hizo ndege tu. Hivyo ndivyo Wakenya watavamia State House kabisa, maana utakuwa umekatalia kwa mamlaka. Hiyo ndio ujumbe wa pili. Ujumbe wa tatu, na kabla ndio kwa ujumbe wa tatu, tukufu Rais Bwana Samoei Ruto, usijisukumilie kwa Wakenya. Ukishindwa achilia mamlaka kabisa, usije ukalete kifo na hatari na mauano na umwagikaji wa damu. Hizo ndizo ishara za hao ndege. Ishara ya tatu ni hii: Wakenya wamekukataa, Wakenya wamechoka na uongozi wako, hawataki uongozi wako. Hiyo ndio maana ya hiyo ishara ya hizo ndege uliziona hapo. Mimi nimeona ishara tatu ya kwamba uongozi wako Mungu amekataa kabisa. Mungu amekataa uongozi wako, ndio maana ya kutumia zile ndege. Hiyo ndio ishara ya kwanza. Ishara ya pili, ukikatalia mamlakani 2027 Kenya kutakuwa na kilio na mauti makubwa sana katika nchi yetu. Tatu, hivyo ndivyo utakavyovamiwa 2027. Hivyo ndivyo utakavyovamiwa na Wakenya 2027. Kwa hivyo ndugu yangu, rafiki yetu tukufu Rais, hizo ishara na hizo ndege ulizoziona usichukulie hivi hivi, tafuta washauri na manabii wakwambie. Mimi ni mhubiri tu wa neno la Mungu, lakini nimeonyeshwa ya kwamba hivyo hayo matatu nimekuambia, that is how it is. Wakenya hawakutaki. Asante.